Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, karibu tena katika channel yenu pendwa. Shukrani kwa kuendelea kutusapoti, na kama bado hujasubscribe, tunaomba basi uhit hiyo subscribe button, notification bell ili usipitwe na tea kama yote. Leo bwana, katika meza yetu sisi wa Mbeya tunaye mwanadada AALIYAH wa Wasafi ambaye wengi mmekuwa mkimfuatilia na anaripoti maumbea na ma entertainment kama yote. Mwanadada AALIYAH miezi kama 7 iliyopita tulimleta hapa na tukasema kwamba anatoka na bosi wake Diamond Platnumz na ana ujauzito mkubwa tu. Basi bwana, hiyo story ilikuwa ni ukweli. Mwanadada alikuwa anatoka na bosi wake na paka mjengoni walikuwa wanamuita mama mjengo. Bana sijui kwa sababu mtu akishaitwa mama mjengo basi anaanza kubehave different ama weird, kwa sababu alianza kujifanya kama ndio zamaradi wa crowds. Tabia zikawa za ajabu ajabu na mambo mengi sana, na mpaka kipindi ana ujauzito ikafika hatua anasema sitaki iwe siri tena, anataka aletwe public ili na yeye awe famous, yani ajulikane kama kote. Basi katika hizo vurugu vurugu Diamond hakuwa tayari kumleta another baby mama public, na wakawa wametengana kimtindo. Lakini watu wengi waliwaona mpaka siku ya ugomvi wao, mpaka AALIYAH alivyogomewa kufunguliwa geti, alivyoita Uber, yani story ni nyingi sana sana sana, mpaka alipoondoka kwa Diamond Platnumz. Basi mwanadada huyo aliamua kutoa ujauzito, lakini bwana asivyokuwa na aibu, baada tu ya kutoa ujauzito hata miezi miwili mingi, alienda kuparamia program manager wa Wasafi Postibo, sorry, wa Wasafi TV ambaye anajulikana kwa jina la Jamal. Basi AALIYAH alivyoanza kutembea na huyu Jamal wa Wasafi TV, mapenzi na mahaba ya kisirisiri, nadhani ana nyota ya kufichwa fichwa, hata sijui tatizo ni nini bwana. Akagundua kwamba mwanakaka Jamal ana mpenzi wake na huyo mpenzi wake ni mjamzito wa kujifungua anytime soon. Of course mpenzi wa Jamal wengi mnamjua, ni anafanya kazi East African TV na anajua na wasanii mbalimbali. Kwa wale ambao tu mnataka mumjue jina lake anaitwa Malu Malase. Basi huyo mwanadada yeye ni mstaarabu sana, ni mdada ambaye asiyetaka fame, ni mdada ambaye hayuko kwenye entertainment sana, lakini yuko pale East African Television na nadhani alishawahi kufanya kazi Nairobi if I'm not so sure. Sasa huyu mwanadada Malu Malase ambaye anakaribia kujifungua hivi sasa tunavyoongea, kahamia kwa Jamal mpenzi wake na wanapika na kupakua pamoja, lakini unaambiwa AALIYAH hajakubaliana na hilo na ameshaenda kufanya vurugu kama zote. Sasa hatujui bana, huyu mwanadada AALIYAH ni mrembo kabisa, yani ni mzuri sana sana sana, lakini mbona anakuwa na shida hiyo ya kufichwa fichwa na anatumika sana, kwa sababu kama sasa hivi ameachwa na Diamond, ameenda kwa mfanyakazi mwingine wa hapo hapo, na akitoka hapo ataenda tena kwa mfanyakazi mwingine, mwisho wa siku tutamsikia anatoka na Juma Lokole. Na kitu kingine bwana ambacho kimetushangaza kabisa kufika kwenye dawati letu ni kwamba huyu mwanadada AALIYAH wa Wasafi ni kwamba amesababisha imemkosti Zuchu. Yaani ni kwamba Diamond Platnumz hata kama amekuacha huwa pia apendwe karibu sana na best, I mean na ex wake. Sasa mwanadada Zuchu yeye hajali, anajifanya kwamba kwa sababu ni yes no, amesoma India na huyu AALIYAH naye ni yes no, kwa hiyo wakatengeneza ule ubest friend wa Zuchu na AALIYAH, lakini at her own cost, kwa sababu Diamond hapendi urafiki wa Zuchu na AALIYAH. Diamond is a type of a dictatorial boss, yani yeye anataka akupangie rafiki yako ni nani, utembee na bwana gani, uvae nini, uonekane wapi na kila kitu. Sasa Zuchu amekuwa akionekana na AALIYAH kila sehemu, yani ndio best friend yake, yani masaa 24 ndio mtu ambaye anamtrust sana. To the extent Diamond ameanza kumpa gap Zuchu, yani kwamba hataki kumpromote kwa spidi hii aliyokuwa anampromote sana, kwa sababu of course unajua Diamond alimuingiza Zuchu kwa spidi 120 na akamshirikisha kwenye manyimbo kama mawili matatu, ili tu namba za subscribers za Zuchu zipande kwa spidi na zimzidi mwanadada Official Nandy. Lakini Official Nandy bwana naye nadhani Mwenyezi Mungu wake yuko pale. Nandy amekomaa kuendelea kuwa kwenye top, pamoja na kwamba Diamond alikuwa anajitahidi kumpandisha Zuchu amfikie Nandy. Nandy na Zuchu wote ni wasanii wazuri sana na wote wana vipaji sana, lakini Zuchu bado ni underground kwa Nandy kwa sababu Nandy amekuwa muda mrefu kwenye game. Tunawapokea wote na tunawapenda wote, lakini tu Zuchu asilinganishwe na Nandy kwa sasa hivi.
Kwa upande la soko zima la music, namba moja, msanii namba moja ni Diamond Platnumz, msanii namba mbili ni Official Nandy na msanii namba tatu ni anaweza kuwa Ali Kiba ama Harmonize. Kwa hiyo pale kwenye top 5, tuseme kwenye top 5 pale kuko na Diamond Platnumz, kuko na Official Nandy, kuko na Ali Kiba, kuko na Harmonize and then namba tano anaweza either akachukua Marioo, kama sio Marioo basi anaweza akachukua mwanadada Zuchu, lakini hatuna uhakika sana hapo kwenye namba tano. Yani kwa in short kwamba Nandy asilinganishwe na Zuchu, bali Nandy wawe wanamsogeza, yani competitor wake mkubwa ni Diamond Platnumz kwa sababu ameshawaacha hadi akina Alikiba na Harmonize. Okay, the story is not about Nandy, story ni mwanadada Zuchu na jinsi alivyotelekezwa na bosi wake. Yani imekuwa kwamba ni paka aibu, yani umeelewa? Yani ni kwamba hata juzi ilikuwa birthday yake last week na hakuna mtu aliyompa promo yoyote, ilipotezewa kama ilikuwa sio birthday ya msanii mkubwa wa WCB. Maskini Zuchu ni kwamba apunguze urafiki na AALIYAH, na kama akiendelea na huo urafiki wake itamkosi, kwa sababu Diamond atampunguzia fame na atamposti once in a while, na kama sasa hivi unamuona ni kama ameanza kumpotezea na kumpa gap kidogo, kwa sababu Zuchu ni kama alijiona kidogo kwamba ameshaanza kukua, kwamba she can stand on her own, kwa sababu mama yake ana jina kubwa, lakini sio rahisi kihivyo. Anatakiwa aendelee kustay humble, akae calm na amsikilize tu bosi wake anasemaje mpaka itakapofika hiyo stage ya yeye kama yeye kusimama kama Zuchu. Happy birthday Zuchu, tunajua umetimiza miaka 27 na hukupata fame ya kutosha. Tunakuomba tuwe makini na AALIYAH kwa sababu bosi wako ni kama ampendi kihivyo na hawezi kumfukuza kwa sababu mwanadada AALIYAH bwana ana talent fulani hivi, japo uvaaji wake huwa siuelewi, lakini ana talent nzuri sana na sauti yake ni amazing. Bye bye. Please msisahau ku hit subscribe button, notification bell na mshare hii video kwa magrupu yenu. Umbea wa leo ni Wasafi Media. Bye bye.